Kamara kiko nguvu akose.
Liwali, namalizia nikiwaomba ukizunguka Masisi utakutana masomo ya watoto ni nyumba za mbao. Mheshimiwa Liwali, najua kuwa inawezekana kutokana na jinsi tunajua vitendo vyenu, tunawaomba masomo ya watoto ibadilishwe tupate nyumba za materio. Asante sana Mheshimiwa Liwali.
Kisha kama miezi 3 tu M23 inafika Goma, tunasikia barabara ya Masisi inatengenezwa. Ile ni jambo ya ajabu, ni jambo ya ajabu sana, sababu tulikuwa na gouvernement hapa, Mheshimiwa Liwali hapa ni ya mara 3 kikao kama hiki kimefanyika, gouverneur amekuya anakata riban, wanafungula sehemu anatengeneza barabara ya uongo mtupu. Wakati tumesikia mamilioni zenye zinatoka Kinshasa zinakuliwa hapa, bwana Liwali, ni huzuni. Sasa leo kisha miezi 3, wakati ulituambia, tulifika kwa ofisi yako ukatuambia ni hapa mwezi wa 5 barabara itakuwa imeanza. Na sisi tulisema sasa chama yenyewe inafika hapa sasa hii hakuyakuwa mwezi na hawadhibiti hata eneo yote ya Kongo. Ni kweli barabara itatengenezwa. Liwali, tunashukuru sana. Siwe raha yenye sie ba transporteur tuko nayo wakati tumeona hii kitendo kimefanyika.
Sake oye! Sake oye! Mimi siyasikia kwanza. Sake oye! Tuko na gouverneur hapa, mimi napenda nisikie namna mnapokea kabatu huku kusake. Sake mupike kwanza makofi tusikie. Antuka mimi nafurahi, sitakamata muda mrefu. Tulikuwa napita hapa naona masomo inafungua hapa, batoto masomo. Tunashukuru sana, mnatupokea mzuri na kazi yenyewe kunafanikia huku. Mungu anubariki sana. Tunalomba hii kazi iende mzuri, tunaomba Mungu atupate mikono twende mbele. Asante sana, asante sana, Mungu anubariki. Hapa tunaona njia itafanikia hapa kutoka Sake kwende Goma. Hapa tuko ku Carrefour, batu bataenda ku South Kivu, batu bataenda ku North Kivu. Tunafurahi sana gouverneur, tunashukuru mingi na kazi yenyewe uliko nafanya. Asante. Saa ingine mi sisemake jina yangu, maneno batu banasemaka banapenda kujipendeza. Mie jina yangu Lawrence Kanyuka, niko ndugu yenu msemaji wa AFC M23. Mungu alishukuru sana.
Mesdames et messieurs, distingués invités, nous arrivons au temps fort de notre cérémonie que nous invitons son Excellence, Monsieur le Gouverneur, pour son allocution du lancement officiel de la construction de la route Sake Masisi. Gavana wetu, tunakukaribisha, wakaaji wanapenda wakusikie.
Pepea, piga mikono, piga mikono, piga mikono, piga mikono, piga mikono, piga mikono, ongeza tena, ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza na mololo, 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 mololo.
Upige mikono, upige mikono, upige mikono, upige
Sake, Sake habari. Mie saa hii sina mambo mingi ya kuzungumuza, lakini cha kwanza ni kushukuru Mungu. Nashukuru Mungu mwenye alituwezesha kufika hapa.
Ya pili, ninashukuru uongozi wa chama, uongozi wa AFC ndio ulituwezesha na kutupatia ruhusa ya kukuja tengeneza hii barabara. Tuliwaomba tukasema, uongozi, watoto wa kwetu Masisi wanateseka, mtoto kutosha mfuko ya maharage kutoka Masisi mpaka Goma inafanya desmen. Unaona kama watu wanateseka. Leo hii watoto ya Goma hawakule ndizi, na ndizi natoka Nyabiondo juu ya problemu ya barabara. Tukaenda tukaambia uongozi, tukawaomba batusaidie, batupatie ruhusa tuanze hii barabara. Ya kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu mwenye alituwezesha na mwenye anatuwezesha kila siku kufanya mambo yenye tunafika huko leo. Ya pili tunashukuru uongozi wa chama. Sasa watoto wa Sake, sina mambo mingi ya kuzungumuza. Leo tunakuja hapa juu ya kufungula barabara Sake Masisi. Ya pili ninawawekea habari nyingine ya mzuri. Habari ya mzuri nyingine yenye ninawawekea ni ya siku kidogo tutakuja fungula barabara ya Sake Kanyabayonga. Ile barabara yenye tutatengeneza ya Sake Kanyabayonga itakuwa barabara ya goudron. Na nyuma ya pale, hii barabara yenye tunaanza leo nayo tutatengeneza barabara kabla tukishamaliza hii travaux zenye tunataka anza. Hizi travaux zitafanya 5 mois. Nyuma ya 5 mois tuko na wapartenere wengine wenye tuliomba, tutatengeneza barabara Sake Masisi Nyabiondo Walikale, na itakuwa goudron. Kuko watu wenye tuliomba wenye tutasaidia nao, si hatutasema sawa watu wenye wanasemaka ba Kinshasa juu ya kujifurahisha, si tutasema juu tutendee population yetu. Sasa watoto ya Sake, watoto ya Masisi, tunawaomba juu ya hii maendeleo tuifikie. Tunaomba hao vijana hivi vyote juu tuvifikie ni juu tupate sécurité. Hatuwezi vifikia na hatuna amani. Hivi vyote kuvifikia ni juu tukuwe na amani. Kama hatuna amani, hivi vyote hatuwezi vifika hapo. Tunaomba watoto ya Sake, tunaomba watoto ya Masisi, tunaomba watoto ya Kongo, watoto wa vijana wenye wanavukisha 18 wakuje tuungane, tujenge armée mzuri, armée ya kuleta sécurité kwetu. Tunaomba vijana wenye wako hapa, wenye wako na miaka ya kwenda mkisoda, wakuje tujenge armée mzuri, tujenge armée yenye iko disciplinée, tujenge armée yenye itagusa mu mifuko ya wananchi, yenye nayua kama mali yake ni population, yenye haitatesa population. Tunaomba watoto ya Sake tusaidiane kwa ile. Ya pili, nilikuwa na mtu sasa, tulikuwa tunaenda pale ku prison, kwa mtu mwenye aliniambia neno, akaniambia mbone watoto ya Sake walipata vita sana, mbone watoto ya Sake waliteseka sana, na kuko watu wenye walishaleta mataksi hapa ni watu gani? Sasa tunaambia watoto ya Sake, tunaambia watoto ya Sake, musoko ya Sake, mabotike ya Sake, tunawapatia 3 mois na hamulipe taxe. Kama kuko wataxateurs wenye wako nalipisha watoto ya Sake, bayue kuanzia leo watoto ya Sake wako na miezi 3 na hawalipe kitu. Kwani watoto ya Sake hapa Sake kulikuwa vita, watu walipoteza vitu mingi, na si hatuna kingine cha kusaidia population ni kuiexonérer zile taxe juu population one ginsi ya kurudia mu maisha ya kawaida. Sasa tunamaliza, tunashukuru, tunasema Mungu atuwezeshe. Hii barabara tutaitengeneza ni miezi 5 itakuwa ilishaisha. Tuungane sawa ginsi ba opérateurs économiques balisema, tutawaomba sie wote tutie nguvu pamoja na bakuwe bakonseye kwa kujenga hii barabara. Tuungane Entreprise yenye iko natengeneza hii barabara itaikala na bakomersa bakwe banaipatia shauri, bakwe banaambia hapa mko natengeneza mubaya, mkitengeneza hivi tutafanya mzuri, kwani hiki kitu ni cha population. Tunapaswa ungana, tusikitumike juu ya kujifurahisha, tukitumike juu ya intérêt général ya population yetu. Asante sana, na tuendelee shukuru Mwenyezi Mungu mwenye iko natuwezesha kufanya hii kazi. Asanti.
Mushangilie, mushangilie, population mwonyeshe furaha.
Makofi, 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 makofi.
Makofi, makofi, makofi.
Hebu shangilia chama chetu.
Tutaalika
Ai!
na gouvernement yake kusindikize kucoupure de ruban na lancement ya makazi ya barabara.
Chama chetu, chama chetu kinajenga barabara, kinaleta maendeleo. Chama chetu hakijitapake. Chama chetu, chama chetu, shangilia AFC, shangilia, shangilia AFC, shangilia, shangilia AFC, shangilia, shangilia AFC, shangilia. Mikono, mikono tena, guverneur akikata riba, hebu tushangilie, hebu tushangilie, hebu tupige mikono sana.
Umutima utuje, umutima ukeye, niwe dusangira kuri iwacu nyarwanda we naka.
Aye,
U Rwanda rwa Gihanga yiwe
aye,
kanyobe we naka
aye,
Kanyobwa barugiye
aye,
ntitwabivuganye urubanza
aye,
ntitwabigiye n'inama
aye.
Kanyobe we naka
Aye.
Kanyobwa barugiye.
Population, ushangilie, gavana
Il est là, il utilise pas les micros. C'est qui me fait travailler avec du stress.
Sasa on peut s'arrêter. Tunakia kama tatu kule hivi. Il faut tuzimaximiser ma image.
Una filma? Eh? Ah, ukuna ingia mlimani. Wewe.
Hapa gouverneur na batu yote tulinwambia kazi iko sana ku M23 AFC.
Ndio, lakini nilitaka nikuulize kwa nini AFC M23 inaanza miradi ya maendeleo?
No, AFC M23 ta zamani tulikuwa na bisema sie tuko government njo ifo tukue kupawa hii ya dunia hii. Hapa mnaona 5 chantiers, mnaona modernisation de la révolution de la modernité haiko. Mnaona 145 territoires haiko. Population alikuwa abandonnée, na sie tuna libéré Sake, na sisi hapa gouverneur anabeba ba kamio hapa ngapi siyue, tunaanza kule kama kilomètre moya kama mbili, na banje iko hapa kufanya kazi. Naambie batu ya Kinshasa baache makelele, sie tuko nafanya kazi na gouverneur iko hapa kama kaneno kidogo maneno tunataenda.
Mheshimiwa Gavana, kwa nini unaanza kazi ya maendeleo wakati mko kwenye mazungumzo? Yaani hii ni tukio la kwanza kuona waasi wanaingia kwenye ujenzi.
Lazima ni kusaidia population yetu. Population yetu ilishateseka siku za kutosha. Kutoka Masisi mpaka Goma gari iko nafanya desmen. Ukiangalia hatutaikala mumungini ya Goma na population inateseka, chakula inafika Goma panda desmen na chakula inakuwa share juu ya probleme ya barabara. Hatuwezi ikala tusinzie. Ndio maana tuliomba uongozi wa chama tukawaambia watoto wetu wa Masisi wanateseka juu ya shida ya barabara, na kabla ya hii tutafanya vingine. Hatutasema sawa Kinshasa. Kinshasa wanasema juu ya kujifurahisha, sie tutasema juu ya kutenda.
Lakini pesa mtazitosha wapi?
Pesa tutatumika leo hii kuko peage route, pesa zenye sai kuko pesa zenye zilikuwa zinaenda Kinshasa zenye watu walikuwa wanabeba. Kuna pesa zenye wanaita development zenye wa operateur economique, kila gari yenye inaleta carburant ilikuwa inalipa $1000 ikivuka frontiere. Zile pesa na za peage route tutatia pamoja. Kwenye tunashindwa tunaomba uongozi wa chama na tuongezea, lakini tunatengeneza barabara ya kwetu.
Mheshimiwa msemaji wa M23, ni nini imetokea ili muanze miradi ya maendeleo na mko kwa vita?
Yes. Hapana, iko programu yetu tulikuwa nayo ta zamani. Na kwetu kwa AFC M23 tulisema tuko na development, tuko na security, tuko na administration. So population yetu anateseka sana sana, na unasema tuko na tangu saa ya mazungumzo saa hii, basi hatutaongoya tumalize mazungumzo mbele tufanye development. Unaona batu ya Kinshasa haiko mazungumzo ya kwanza, tulianza saa ta zamani, hakuna resultat yenyewe inatokea kwa ile mazungumzo ya zamani. Tunaona saa hii kama bwana Tshisekedi ataelewa afanye vitu mzuri, mais dans l'entretemps population yetu il faut akuwa na amani, akuwa na sécurité, akuwa na development. Njo tuko nafanya development par rapport ya programme yetu ya AFC M23.
Unasikia mkuu wa wafanyabiashara anasema walidanganya kwa siku mingi, inauguration zimekuwa nyingi hapa. Je, na nyinyi haizi kuwa tu mnadanganya wananchi hapa?
Uko na experience ya mingi unayua, si hatudanganyaka population. Tuko nafanya security, population iko natembea 24 sur 24 7 jours de la semaine. Na bine tunasema tunavifanya. So ukuwe na sie utaona bine tutafanya hapa. Tunakupatia 6 mois utaona NG.
Asante.
Asante sana.
Tunafurahi sana juu hatutatesekaka tena juu barabara yetu ya Sake toka Sake Masisi na sécurité ingali ya kidogo juu iko nafanya sécurité hapa Murompwe na shuka swate huku me abatafa sécurité ma quartier za mingi. Tunateseka. Jana mu quartier mulifika batu bakaiba, bakabaka, bakaiba vitu vyote venye banastahili.
Ndio mnaomba nini?
Tunaomba msaada Ya sécurité itusaidie.
Ya nini?
Wakati sécurité iko nafanya mu quartier Kaduki, quartier Birere wapi itakuwa ya muhimu sana.
Asante. Mzee, uko hapa?
James.
Hii barabara
Route vraiment Malheureusement kwanza mimi niko motard, mimi na remercier sana, lakini na mimi nashukuru tena, mimi nasikia kata tuletea goudron mwa hii barabara. Mungu awabariki.
Naam, habari yako?
Mzuri papa.
Mzima?
Mzima.
Kwa nini uko hapa?
Mie niko hapa nimekia fata mitingi ya gouverneur. Tengeneza hii barabara kabisa, Mungu kabisa mubariki na muongezee nguvu. Juu hii barabara imetutesa sana.
Inatoka hapa tuko wapi inaenda wapi hii barabara?
Hii barabara inatoka hapa Sake, hapa tuko Kukira. Inatoka hapa Kukira inafika ti Masisi. Na fivi Nyabiondo Walikale hii barabara. Lakini jana nimepita mwi barabara ya Mushaki niliona hii bwana, nimeona iko bien sana. Juu pale kuvolka tulikuwa tuko napita ko nasikia paka tremblement napita mumwili. Kilima ilikuwa iko nakatika, barabara iko katika inaanguka mushimu, lakini nilipapita jana bwana, ninasema Mungu amubariki kabisa, aendelee kubia amefanya.
Sawa, asante. Ndugu, habari yako? Na umekuja fanya nini hapa?
Nzuri mzee. Nakuja kuasiste malalamiko ya wazee mzee. Ndiyo.
Umeonaje?
Tunafurahi sana kwa usalama mnalotuletea kuhusu barabara.
Unafurahi nini? Unaonaje hii hatua kusema watatengeneza barabara? Unadhani wataitengeneza? Kwa sababu ni mara nyingi kila siku watu wanakuja wanasema wanatengeneza barabara.
Na hapa tunashukuru, barabara ilikuwa isha katika sana. Mimi kwa leo tuko naanza toka kule, hakuna kwetu tanguka. Hapa tunashukuru. Niko motari niko natoka Mushaki tia hapa hakuna kuanguka. Hapa tunafurahi sana kwa mmetufanyia.
Asante.
Allo, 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 allo.
Atakuwa ametusaidia sana, mlikuwa shimu za mingi.
Hii ina umuhimu gani hii barabara?
Hii ni barabara kwenda Walikale, Masisi, Ngungu na Mushaki.
Sasa nyinyi wa motare na wakulima?
Wakulima. Sio wote atakuwa ametusaidia.
Ni safi sana kabisa. Tunashukuru Mungu. Kama njia itakuwa ni sawa, tunashukuru kabisa sababu Itatusaidia kupita kwa kwenda Masisi.
Itawasaidia nini? Sawa.